Zai unasema watoto wanatoka alfajiri shule watoto.
Yaani Gea, kwa sababu kipindi kama sasa hivi mambo yashakuwa magumu. Mambo yanatisha Gea, eh?
Ndio.
Mitoto inaibiwa kwa saa nyingine unaweza kumtoa mtoto wako alfajiri saa 10. Mama mwalimu akamwambia ikifika saa 1 mtoto anakula viboko anachapa pale getini. Watoto wanakurupuka mapema.
Kwa bado kiza kiza.
Kama mimi juzi mwanangu limetoka saa 10.
Saa 10.
Limekurupuka tu kurupu limeenda kunawa linavaa mivazi yake. Kama mwanangu unajua saa ngapi? Jinsi gani mtoto wake anakuwa na ile uoga kusema mama mimi nikikosa hivi sasa hivi mambo ya namba nayo bado yapo.
Anaogopa.
Mbona kama namba kitambo.
Yapo. Yapo bado kwa namba.
Hiyo kwa namba mimi kama kitambo, enzi za mwalimu hizo.
Bado. Watu bado wanawahi namba.
Sasa ile ndo anatuponzia wanetu.
Wanatoka mapema.
Kwa sababu Gea, mtoto anakurupuka Gea, anaamka mapema. Anatoka hapa saa nyingine njia nzima unakuta wanafunzi hamna watu walioamka. Kana kwenda chenyewe tu peke yake. Hebu niambie, anashindwa kurubuniwa na mtu kweli?
Anaenda shule kiza. Anaweza karubuniwa.
Mtoto anabakwa watu wamelala ndani mpaka aje kutokea leo kumtetea maana kashapata maumivu ya kupitiliza.
Kweli.
Kwa hiyo jamani, kidogo nayo waangaliege walimu, watufanyage hata saa moja moja, watoto wafike saa 1 kamili wafike. Lakini 12 12 jamani natutisha.
Ila wazazi kweli, wazazi wengine ndio wanapeleka watoto wao. Kama hivi sasa inabidi watoto umpeleke mwanao.
Mimi ndo sio, mimi sina mwili wa kubakwa. Kubakwa kuna umri. Tunachosema tu kuwe mapema hata kama unapelekwa. Wazee wazima wanapewa mitama, tunaona mtu mzazi katoka mzima kampeka mbaya akuja upande huo domo limevimba jino ana.
Lakini
Akutana kibaka. Hebu na mtu mzima tushakutana kibaka, shakutandika ngumi kakunyang'anya kama una simu. Kwa hiyo ni hata sisi wazazi kuwasindikiza vile ni changamoto.
mnaweza mkakutana na watu wabaya.
Unakuta watu wabaya, wauni, vibaka, wanafunzi tu wanaibiwa mabegi.
Mwanafunzi anaibiwa begi?
Huku kwetu mabegi kabisa, mabegi, viatu. Jamaa anashangaa mtoto anakuja peku peku, anakuja mbio. Nini mama? Begi kachukua mjomba na viatu. Wewe tena. Huyo mjomba kutoka kijijini atoke kuacha shamba je kuchukua begi na viatu ndo kashaibiwa hivyo.
Jamani. We.
We.
Unasema mjomba katokea Chanika,
Yaani mpaka juzi kakimbizwa, anakwambia mtu kauliwa kwa sababu ya begi.
anaiba begi la shule.
Yaani kaiba begi la chuo, mwizi, mwizi, kafika pale mbele kapigwa mpaka kafa na begi lake mgongoni. Yule mzazi anamwambia wale watu, ile begi imetaa silitaki, limechapakaa damu.
Jamani.
Akazikwe nalo hilo.
Do.
Begi linakutoa roho. Begi begi jamani, kibegi shilingi ngapi?
Sasa wanaiba mabegi ya shule afa wanaenda kuuza au wanatumia wenyewe?
Wanauza viatu vipya mtoto shule vile anavaa mdamu kama mapema. Mtu akiona kiatu anachukua.
Labda kiatu cha mtoto anakiona kipya kipya.
Kipi anachukua? Ndio maana tunasema jamani watoto waende mida ya mapema mapema walimu.
Saa moja moja hivi.
Kama kwa inamba wai mida hiyo. Jamani mida ya usiku watu tunaogopa jamani. Kaa.
Watoto wanabakwa uongo.
Ndio maana wanalala mashuleni. Utakuta vitoto saa sita sita ile mida kama ya upepo upepo wa darasani, mwalimu wa jamii wa maarifa anaingia. Darasa zima watoto wanakoroma midenda hii. Watoto kuchoka.
Kuamka saa asubuhi asubuhi.
Kwa sababu wanaogopa. Bora hata wenzetu hiyo si sukulu basi.
Kidogo afadhali.
Wao kidogo sio wanapigwa na upepo kwenye vigao na mpaka kufika shule kidogo usingizi umekwisha. Lakini si kwetu mguu mosi mguu pili mtihani.